Yo, what's good everybody? Mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK. By the way, siku ya leo nitamuongelea Rema. Rema bwana amekuwa ki sumbua vichwa vya watu kidogo. Mashabiki zake wanajiuliza kwamba Rema sasa hivi ni mtu aina gani, kwa sababu hatujamzoea hivi. By the way, kama umefuatilia, by the way, Rema alipo perform pale O2 Arena, vibe ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia muonekano alioingia nao ni kama uliwashtua watu wengi. By the way, hizi ni picha ambazo aliweza kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram Novemba 16 mwaka 2023. Unaweza ukaona the way aliingia, aliingia na farasi. Watu wengi wakawa wanaassume kwamba huu ni muonekano wa kidemonic sana, yani sio Rema ambao umemzoea, kijana mstaarabu, kijana mpole ambaye yeye alikuwa hana drama nyingi, lakini sasa hivi ni kama Rema naye anatafuta attention sana, ama anachokifanya inawezekana kinahusiana na mambo ya ushetani. Hizi ni comment za mashabiki by the way, sio za kwangu. Kama unavyoona comment tu ya kwanza hapa nakutana nayo, anasema he definitely sold his soul, yani tayari ameshauza nafsi yake. So comment ni nyingi, lakini kuna hii pia ambayo alikuwa akiandaa ama akiwajulisha watu kwamba atakuwa na show O2 Arena, na I mean ilikuwa ni kama mwendelezo wa show. So alikuwa akiposti tarehe pamoja na sehemu ambazo atakuwepo. Sasa ukiachana haya maneno, angalia hizi picha pia ambazo zinaonekana hapa. Unaweza ukaona kwamba ni picha ambazo watu wamezitafsiri kwamba ni picha za kishetani. So ni kama anatumia sasa hivi nguvu fulani hivi za ki Illuminati na vitu kama hivyo hapo. So kama ninavyoenda kusomea hii comment ya kwanza, huyu ameandika honestly the worst concert ever, what a disappointment, and you need to calm down with your demonic shit, it was ridiculous and scary. Umeona eh? Huyu anamaanisha kwamba kwa kitu ambacho alikifanya ni amedisappoint watu wengi sana, kwa sababu ni kama anatumia nguvu za kishetani kwenye mambo yake sasa hivi. Lakini pia kama unavyoona mwingine hapa kaandika Illuminati, wengi wakiwa wanamponda Rema kwamba sasa hivi ni kama amechange na maybe kuna nguvu anazitumia kwenye muziki wake. We don't know. Hata unavyoona pia music video zake. So ukijaribu kufuatilia comment za mashabiki kuhusiana na muonekano wa Rema wa sasa hivi na vitu anavyovifanya, I mean, utaona kwamba wengi wanamshangaa, na nadhani hii itakuwa ni time ya wewe kwenda kupitia comment kwenye hizi posti za mwisho mwisho hizi za Rema. Utaona the way watu wana mjudge. Ukiona pia muonekano wake nini, watu wanaenda straight kwamba huyu ni Illuminati sasa hivi, mara amejiunga na watu ambao sio wazuri. Kutokana na uwezo wake pia watu wametamani labda waweze kumtumia wanavyotaka wao. Hivi ni vitu ambavyo Rema alikuwa havifanyi mwanzoni. Niambie wewe kwa upande wako, unahisi kweli Rema atakuwa ameshajiingiza kwenye mambo fulani ya kufanya akuze mziki wake zaidi? Tunafahamu vitu kama Illuminati ni watu ambao wana support na wanakufanya unakuwa famous zaidi duniani. By the way, kujaza O2 Arena lazima uwe na kipaji kweli kweli, na by the way uwe na mashabiki wengi. So niambie kwenye comment section, unahisi pia mashabiki wako sahihi ama ni wivu tu watu wakishaona wamefanikiwa? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi ni Lil CK, Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.